Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea this time around bwana, ni kuhusiana na show ya mtu mzima Harmonize Konde Boy pande za Marekani. Hii ni Arizona kule ambapo Harmonize bwana ameenda kuperform na mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Yaani nisiseme uongo, mtu mzima Konde Boy ametisha vilivyo huko Arizona. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize bwana ameingia Arizona pale, tumekuletea post, tumekupostia mpaka video ya wakati Harmonize anakagua stage. Wakati anakagua stage aliruka live akaonyesha ukubwa wa show, yani ukubwa wa ile stage ambayo alikuwa ana perform. Lakini sio tu kwamba ameonyesha ukubwa wa stage alafu baadaye katika show mambo yakawa tofauti, ni kwamba watu ambao wakazi wa Arizona kiukweli hawakumwangusha Harmonize kabisa, kwa sababu wametokea pale katika ukumbi ule na wakajaa. Umeona, yani show ya Harmonize bwana imekuwa sold out, ikiwa ndo show ya kwanza kabisa ya Harmonize kwenye upande wa Single Boy World Tour. Huu ndo mji wa kwanza kabisa kule Marekani ambao Harmonize amechagua kwenda kuanza nao, na kiukweli inaonyesha kabisa kwamba mambo kweli, yani ameanza vizuri by the way. Yani hii tour ya Harmonize Single Boy World Tour imeanza vizuri kutokana na kwamba amejaza show, yani amejaza watu katika ukumbi wa huko Arizona Marekani, na performance ilikuwa ni kali vile vile, japokuwa ukumbi ulikuwa ni mkubwa, lakini watu walijaa. Unaona? Na mwenyewe pia Harmonize bwana ameshare picha na video nyingi tu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tumepita pia katika page ya Konde Gang, ukurasa wa Konde Gang official page, tumekuta video ambazo zinaonyesha jinsi show ilivyokuwa. Nadhani official video kabisa atakuja kuposti mwenyewe Harmonize very soon, lakini kwa upande wa the way performance jinsi ilivyokuwa, bwana Harmonize ameingia na surprise pale jukwaani katika swala zima la kuweka ubunifu kwa ajili ya kufurahisha zaidi mashabiki na watu ambao wamejitokeza pale. Tunafahamu kwamba theme ya hizi show au theme ya hii tour ni kuhusiana na Single Again, wimbo wa Single Again ambao umekuwa na mafanikio makubwa, ndio umepelekea Harmonize kuamua kufanya world tour kwa ajili ya kwenda kuperform sehemu tofauti tofauti. Hivyo basi theme ya hii tour ni kuhusiana na issue ya Single Again, yani kuwa single, na ndio maana hata Harmonize mwenyewe wakati anaanza kufanya promotion ya hii show alivyotua tu pale Arizona, Phoenix Arizona kule Marekani, aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba this one is very important for everyone in Phoenix Arizona to really understand. Remember it's a single boy tour. Umeona hapa amemaanisha kwamba hiki ni kitu cha muhimu sana. Watu wa kazi wanangu wa Arizona mnatakiwa mkifahamu, mnatakiwa mkumbuke kwamba hii tour inaitwa Single Boy Tour. So if you have your guy you better sleep at home. Yani kama wewe una mpenzi wako ni bora ulale nyumbani. I only wanna see people that are going through broken hearts. Yani nataka nione watu ambao wanapitia wakati mgumu wa kuvunjika moyo katika mapenzi. If you are coming with somebody, let's see, maybe we will be the last party together. See you tonight. Tag everybody who is single here. Umeona, which means kwamba Harmonize amedai kwamba yani hii issue, hii tour ni ya single boy tour, which means kwamba yeye anaenda kuperform kwa ajili ya watu ambao wako single. Kwa hiyo kama mtu yuko single basi anakaribishwa, kama uko na mtu wako bora umwache nyumbani. Hiyo ndio theme ambayo alikuwa anaizungumzia Harmonize hapo, na kuna page hapa imeripoti kuhusiana na hilo, ameandika kwamba Harmonize amewakataa watu wenye mahusiano kufika kwenye show yake usiku wa tarehe 29 huko Arizona, Phoenix Arizona Marekani. Umeona bwana, Harmonize amesema kwamba show yake ya usiku huko Phoenix Arizona itawahusu watu ambao wako single tu, hivyo kama una mahusiano usifike kwenye show hiyo. Umeona bwana, hayo ndo mambo ya mtu mzima Konde Boy. Lakini still katika watu ambao wamejitokeza ambao nadhani watakuwa wako single bwana ni wengi kweli kweli huko Phoenix Arizona, babake sio poa, yani mambo ni moto kweli kweli. Sasa Harmonize bwana ameingia on stage akiwa amebeba mdoli. Harmonize amepanda stejini akiwa amebeba mdoli, kitu ambacho kinaonyesha kwamba yeye sasa hivi hataki mahusiano na mwanamke yoyote, bora apende mdoli, kwa sababu hauwezi ukaja kumchiti wala kumfanyia chochote kile kibaya, yani madabusi nini midoli hayatokuwa nayo. Hivyo basi ameamua abebe mdoli kuliko kuwa katika mahusiano na bebe baby yoyote yule, mwanadada yoyote yule, kwa sababu mwisho wa siku huaga wako loyo na inamkosti, na mpaka sasa hivi yuko kwenye hiyo situation ya broken heart, yuko single. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimetokea na watu wameposti.
Hii video ya Harmonize kuperform na mdoli stejini huko Phoenix, Arizona ni kwamba imetrend kweli kweli, ipo almost kila sehemu, na kuna mtu hapa ameposti, page nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana, nimeamua kupanda na mdoli kwa sababu hawezi kuniumiza na hawezi kunisaliti. Maneno hayo amezungumza Harmonize katika show yake huko Marekani. Harmonize ameingia kwenye show na mdoli. Page nyingine imeandika hivyo akiwa ameandika kwamba hapa chini kwamba Harmonize ameamua kuwa mbunifu katika show yake huko Phoenix, Arizona baada ya kupanda stejini na mdoli. #SingleBoy. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana Harmonize ameamua zake kupanda na mdoli, so warembo tena wa Instagram. Umeona eh? Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu kijana wenu bwana ana matatizo kweli kweli, ameenda kuperform huko Marekani na mdoli stejini. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba thanks Arizona, thanks for Phoenix Arizona, sold out show last night, Harmonize Single Boy World Tour. Okay, kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba show ya Harmonize iliyofanywa huko Phoenix Arizona Marekani, kiukweli mikono juu, alijaza na watu walikuwa na furaha kweli kweli kwa performance ambayo ameitoa. Upande wa pili Diamond amegairisha show yake ambayo alitakiwa kwenda kufanya kule Ujerumani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nadhani hapa tunaweza kusema kwamba Harmonize 3 Diamond 0. Bwana, kwa jinsi tu hali jinsi ilivyo na inavyoonekana. Msikilize hapa Konde Boy wakati anazungumza na mashabiki zake stejini kuhusiana na yeye kupanda on stage na mdoli.
I decided to love you because I know you can't break my heart. You'll never ever cheat on me, baby. You look so beautiful tonight.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba performance ilikuwa ni moto kweli kweli. Ngoja tucheki hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwanza kabisa kuhusiana na swala zima la Harmonize kupanda na mdoli stejini. Okay, tokea alikiwa backstage. Kuna mtu amesema bwana, bangi imeshamkolea mwanangu hapo haelewi, twenzetu Harmonize tukawashe moto. Kwa mtu amesema bwana, naona jamaa hataki masiala kabisa, ameamua afanye ya kwake. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka maoni yake akiwa ameandika kwamba kuhusiana na show ya Harmonize hapa tunazungumzia. Mtu amesema kwamba bwana, habari za USA kaka, mambo ni balaa, huyu Harmonize ndio Tanzania wani hapa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana dai bwana, hii video mumtumie na Juma Lokole naye pia aione, Baba Levo bila kumsahau Mwijaku. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli huyu dogo ni mbishi sana, yani ametisha kweli kweli, kafosi mpaka mambo yameeleweka. Kwa mtu amesema kiukweli Harmonize amejitahidi, tuseme tu ukweli. Kuna mtu anasema bwana, kumbe watu walijaa namna hii. Bwana, huyu ndo fundi kama fundi, love familia. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo na hizo ndizo comment za wadau kuhusiana na show hiyo ya mtu mzima Harmonize huko Phoenix, Arizona. Kiukweli Harmonize amewakonga mashabiki zake, sio tu wa Arizona ambao walikuwepo katika show, hata huku Bongo pia naona watu wamefurahi kweli kuona Harmonize amejaza show yake huko Marekani. Ukiwa kama mdau, tuweke maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe.